Habari za muda huu wapendwa, naitwa Halima kutoka Yanga Unbeaten Fans. Tuko hapa kwa ajili ya kumtambulisha msemaji wetu Bwana Movich. Kama mnamkumbuka, ni kijana ambaye aliongea true katika mechi yetu na Club Africans. Yeye ni msemaji wetu kwenye grupu hili, lakini pia ni afisa habari. Naomba kumkaribisha kwa ajili ya maneno kidogo kwa ajili ya kuongea kuhusu grupu letu.
Kwanza nawashukuru, nichukue fursa hii kuwashukuru waandishi wa habari ambapo kwa muda wenu tumewaita hapa, lakini mkaitikia wito. Leo mambo ni mengi, lakini kwa thamani yenu mlioonyesha kwetu ni kubwa zaidi, na hiyo ni maana halisi kuwaamini vijana, na sisi kama vijana lazima tupigane. Kwa majina naitwa Movich, Instagram natumia Movich_tz. Ni leo nafurahi kutangazwa kama afisa habari wa group la Yanga Unbeaten Fans. Ni group jipya, lakini ni group ambalo lina vitu ambavyo vitamgusa kila mwana Yanga. Naamini ni wakati wa sisi kama vijana kuungana kwa pamoja. Hivyo nichukue nafasi hii kuwatangazia mashabiki wote wa Dar es Salaam Young Africans ambao hawana grupu au ambao wanatamani kuungana na grupu letu la Yanga Unbeaten Fans ambalo limetokana na rekodi ya michezo yetu 49. Kwa hiyo tukaamua kuunda grupu ambalo tuanzishe hiyo rekodi ambayo imetoka katika klabu yetu ya Yanga, basi na sisi iwe historia kwa vizazi vyetu vya baadaye. Na kikubwa ambacho tumewaitia mahali hapa, kuna mambo kadhaa ambayo tungependa kushirikiana kwa pamoja. Kwanza tumeweza kulitambulisha grupu letu, lakini pia dhumuni la grupu hili au kikundi chetu cha Yanga Unbeaten Fans ni kufanya kuwa lazima tuwe tawi ili tuweze kutambulika rasmi. Tunapokuwa hivi tunakuwa kama supporters wa kawaida, lakini tunapokuwa tawi ina maana tunaiongezea faida klabu yetu ya Yanga. Lakini pia dhumuni jingine ni kwamba sisi kama Yanga Unbeaten Fans tunaamua kuja na mikakati ambayo itagusa jamii kwa ujumla, na tumeona kwamba kuna vitu vingi ambavyo lazima tushirikiane na jamii katika kampeni tofauti tofauti, lakini katika kampeni hizo lazima tuhamasishe wanachama na mashabiki wengine ambao hawana kadi. Tumeona klabu yetu ya Yanga ikiendelea na kampeni hizo za kuwafanya washabiki kuwa wanachama halisi. Kwa hiyo sasa sio jukumu la kuwaachia viongozi wetu wakiongozwa labda na msemaji wetu Ally Kamwe peke yake, ni jambo ambalo sisi kama vijana au sisi kama mashabiki wa Young Africans tushirikiane kwa pamoja katika kampeni hizo, ambao kila mwanachama, kila shabiki lazima awe mwanachama halali wa klabu Young Africans na lazima aweze kupata kadi yake. Lakini pia kitu kingine ni kutafuta mashabiki wapya. Tumeandaa mikakati maalum ambayo sisi kama Yanga Unbeaten Fans tutakuwa na kampeni ambazo tunaenda kutafuta washabiki wapya. Tumeona mchezo wa soka kwa miaka hivi karibuni imekuwa ina wafuasi wengi sana, lakini sio mashabiki. Kuna watu ambao wako neutral, hawaelewi washabikie timu ipi. Lakini sasa sisi kama mashabiki lazima tuwatafute au washabiki wapya ambao watakuja katika klabu yetu. Tutatafuta vipi? Tuna mipango ambayo tumeiandaa. Moja ni kuanza kampeni ya kutembelea mashule, tukianza na shule za sekondari na shule za msingi. Huko kuna vijana ambao kama tutawajenga vizuri wanaweza kuchukua hivi vijiti kwa baadaye, kwamba ni washabiki ambao tutawakuza vizuri na baadaye kuja kuwa mashabiki halali wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ni kampeni ambazo sisi kama klabu yetu ya Yanga Unbeaten Fans tutaiandaa ili kuweza kuwatafuta au washabiki wapya. Lakini klabu yetu ya Yanga tumeona kwamba wapo katika wakati sahihi ambao katika kampeni ambazo sisi kama washabiki lazima kwa pamoja tuweze kushirikiana ili kupeleka maendeleo mbele. Klabu yetu ya Dar es Salaam Young Africans imekuwa ina magrupu tofauti tofauti. Kwa hiyo watu watajiuliza kwa nini Yanga Unbeaten Fans.
Sisi kama Yanga Unbeaten Fans ni watu ambao kwanza tutajitolea katika kuhusika katika vitu vyote ambavyo jamii yetu inatuzunguka. Tusiwe watu wa kwenda kushangilia tu mpira na kumaliza hapo na kuondoka. Lazima tuangalie kuna fursa gani katika jamii ambayo imetuzunguka. Kwa hiyo lazima tukae kwa pamoja tuweze kushirikiana kwa pamoja. Kikubwa kingine ni kwamba tumeona sasa hivi tunaelekea katika michezo yetu ya ligi kuu mzunguko wa pili. Tumeona tuna mechi leo na Coast, lakini pia tuna mechi ya kuelekea tarehe 25. Hii ni dabi. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wote wa Yanga lazima tuhusike kwa pamoja katika kampeni hizo kwa namna moja ama nyingine, kukaa pamoja kama mashabiki, kuelezana, kutiana hamasa ili tarehe 25 twende uwanjani kuisapoti timu yetu. Na lazima tuwe tuna umoja. Hilo jambo ambalo tumeona tangia timu yetu ilipopata Rais Engineer Hersi ameweza kufanya kazi kubwa sana ya kuweka mashabiki katika umoja. Tumeona kwamba kabla ya hapo timu yetu ya Yanga ilikuwa ina makundi makundi, lakini tangia Engineer Hersi Said Perez ameingia pale ameweka kwa pamoja. Kwa hiyo sisi kama magrupu ambao tunakuja ni wapya, lazima tuwe kwa pamoja, tuwe na umoja. Tunajenga nyumba moja, haina maana ya kugombania fito. Hatuko hapa kueleza grupu fulani liko bora au grupu fulani aliko bora. Sisi wote ni magrupu ambayo tuko chini ya Yanga. Kwa hiyo kazi kubwa ni kuisupport Yanga, lakini lazima na sisi wenyewe tuwe tuna umoja, ushirikiano ili tuweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii ya pekee kwa viongozi wangu ambao wameona uwezo wangu kwamba nafaa kuwa afisa habari. Naamini wako watu wengi na mimi sio bora sana, lakini wameamini katika uwezo ambao hata rais wetu Engineer Hersi ameamini sana vijana. Tumeona pale Yanga kuna vijana ambao wakipewa nafasi wanaweza wakafanya vizuri na wamelithibitisha hilo. Tumeona kina Privadinho anafanya kazi vizuri sana katika digital marketing, tumeona kina Aliwatan, tumeona kina Alikamwe. Kwa hiyo ni wakati wetu kuamka sisi kama vijana kuweza kufanya kazi kwa bidii. Tuitumie fursa hii. Upepo sasa hivi umebadilika, Yanga ni ya vijana na vijana ni sisi. Lakini pia sisi kama kikundi chetu cha Yanga Unbeaten Fans, tarehe 30 tutakuwa tuna safari ya kuelekea Morogoro Manungwi kule katika mchezo wetu wa tarehe 31. Hivyo tunakaribisha mashabiki wote wa Yanga na wapenda michezo ambao watatamani kusafiri na sisi. Safari yetu itaanza tarehe 30 na mimi nitakuwa siku ya Ijumaa. Tutaanza mapema sana ili tuwahi kufika, lakini pia tumezingatia sheria za barabarani, hatuwezi kwenda kwa mwendo kasi. Kwa hiyo ndio maana tumeomba tuweze kuondoka mapema sana, at least tuweze kufika Morogoro mapema ili watu waweze kupumzika siku ya pili ya tarehe 31 kuelekea uwanjani, then tutarudi pale Morogoro na tarehe 1 tutaanza safari. Hii ni mchezo ambao unaelekea kumaliza mwaka wetu. Naamini ndani ya mwaka tumekuwa na majukumu mengi, tumekuwa na vitu vingi, pilika pilika za katika maisha yetu ya kila siku na kazi. Kwa hiyo tutumie fursa hii kama mtoko. Naamini mtakuwa mnanielewa. Kwa hiyo tutumie nafasi hii ya kwenda kusafiri na timu, kusafiri na Yanga Unbeaten Fans kwenda kuisupport timu yetu kama mtoko. Kimaanisha mtoko ni kwamba unaweza ukaungana wewe pamoja labda na mwenza wako, tukaja kwa pamoja mkatucheki sisi Yanga Unbeaten Fans kwa ajili ya safari hii. Tunaenda, tuna mambo mazuri na viingilio vyetu, amini safari yetu tumeweka nauli ya shilingi 30,000. Nauli hii ni mahususi sana kwa ajili ya safari go and return, lakini pia utapata vinywaji, lakini pia utapata sehemu ya kulala. Tumeandaa apartment nzuri sana na kila mtu anakuwa na apartment yake. Hatuendi kufika chumba kimoja mkalala wawili wawili, labda mkubaliane nyewe wenyewe, lakini ni kwamba kila mtu atakuwa na chumba chake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni nafasi yako kuja wewe na mwenza wako ukamlipia nauli, alafu baadaye mkaenjoy mambo mazuri. Lakini pia kutakuwa kuna chakula, bila kusahau katika hiyo 30,000 yako utapata chakula, utapata vinywaji wakati wa safari, Kutakuwa kuna burudani, tunasafiri na watu wenye akili zao timamu, watu wastaarabu. Kwa hiyo ndani ya gari utapata mziki wa taratibu sana, utaenjoy, utarefresh mind. Lakini pia safari kama hizi zinaenda kuondoa stress za kuukaribisha mwaka mwingine. Kwa hiyo unaposafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro, hapa njiani utakutana na vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikakubadilisha kimawazo. Kwa hiyo mpaka ukirudi, I mean unaporudi mwakani tayari utakuwa umejipanga upya. Lakini kuna watu wengine ambao tumekaa mwaka mzima bila kusafiri. Kwa hiyo tutumie fursa hii tuweze kusafiri pamoja. Ina maana unapoenda kusafiri tunaenda kutoa vitu vingi sana, na tunatumia kama wanasema mwisho wa mwaka, kuna ile mitoko ambayo inatokea kama hivi. Lakini cha mwisho ni kwamba sisi Yanga Unbeaten Fans tutakuwa tuna media tour kuwafikia jamii. Kwa hiyo naamini kuanzia kesho tutatangaza katika peji zetu ambazo zipo Instagram. Tukianzia na Yanga Unbeaten Fans, ukiingia Instagram yako unaweza ukaiona. Tutakuwa na media tour ambayo tunaweza kuenda kuongea na washabiki wetu wa Yanga, lakini tunaongea na wanamichezo na kuongea na wananchi wote kwa ujumla. Lakini katika hiyo media tour pia tutakuwa na kampeni kabambe ya kuelekea dabi ya, I mean katika game dhidi ya Azam. Kwa hiyo ni mchezo mzuri, tumeona Azam the way walivyojipanga, ni timu kubwa. Tumeona uwekezaji wa Yusuf Bakhresa, sio timu ya kubeza, na tumeona ni challenge gani ambazo Azam tukikutana nao wanatupa. Mechi ya kwanza iliisha kwa sare ya 2-2, lakini mechi ya pili ni mechi ya kwenda kuamua ni nani ambaye ataweza kupata alama tatu ili kuendelea kujiweka kileleni. Kwa hiyo ni jukumu la kwetu sisi washabiki kuwasaidia viongozi wetu wa Yanga. Lakini pia tumeona kuna watu wakubwa ambao wamefanya hizi kazi, tukianza na kaka yetu Haji Manara Bugatti, ni muda wake wa sasa hivi wa kurelax, kashakuwa giant. Sisi vijana tuamke, tushikane mkono, tuweze kumsaidia kazi. Hizi kazi hatuwezi kumwachia Manara peke yake au Ally Kamwe peke yake ahangaike kutwa kwa ajili ya mashabiki na kwa ajili ya klabu yake. Lazima na sisi vijana tuweze kujitoa kwa pamoja, tuweze kushirikiana katika klabu yetu na kuijenga. Lengo ni kuisapoti klabu yetu ya Yanga. Baada ya kusema hayo, naamini tuko nje ya muda. Naamini waandishi wa habari mtakuwa mna ratiba nyingine. Tumeona klabu yetu ya Yanga ina press, kwa hiyo tusichukue muda mwingi sana. Leo ilikuwa siku rasmi. Wananchi wanifahamu kwamba leo Movich nimekuwa afisa habari wa klabu ya Yanga Unbeaten Fans. Utambulisho huo ambao umetokana na uwezo mkubwa ambao tumeweza kuonyesha vijana kama sisi tunasapotiana. Naamini tutapanga wakati mzuri zaidi ili tuweze kuwafikia. Kwa hiyo niweze kukaribisha kama kuna maswali yoyote ili tuende pamoja.
Kutakuwa kuna kuaga na wiki ya mwananchi. Sisi kama Yanga Unbeaten Fans tutashiriki aidha kwenye vituo vya watoto yatima au kwa wenzetu ambao hawajiwezi kwa chochote, pia tutakuwa tunajitoa. Lakini pia tunapokuwa tunaenda mikoani, tutakuwa tunaenda kushiriki katika vituo pia vya mikoani kwa wenzetu ambao hawajiwezi, tutakuwa tunawasaidia pia. Kwa hilo tunaomba tuhitimishe. Tunashukuru sana kwa uwepo wenu, tunashukuru kwa muda wenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Karibuni sana Yanga Unbeaten Fans.